Habari gani mtazamaji wa JN Power TV, karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani na ndio maana tunakuambia sisi ni ndoto yako. Unataka kujua ndoto gani? Inawezekana hata una ndoto lakini hauelewi namna gani uiweke ikawe ndoto ikawe sawa, ila sisi tunaifanya ndoto yako iende mbele na mbele zaidi. Toka live kutokea hapa studio kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja. Kwa hiyo ambaye haufahamu kuhusiana na chaneli hii ya Baraka inaitwa JN Power TV kupitia Azam TV Other Channels 3056 utakutana nasi kwa habari mbalimbali, story moto moto, vipindi vyenye kusheheni mafundisho na vyenye baraka kabisa, bila kusahau mahubiri ya mtumishi wa Mungu Nabii Prophet Philbert Pascal, ambapo ndo ametufanya sisi kuwa hapa. Ndio maana unatutazama kupitia runinga yako nyumbani, popote unapotutazama ukiwa nyumbani ama kupitia app, popote pale ulipo, tukukaribishe sana. Jina langu naitwa Karen Moses na siko peke yangu, niko na wageni ambapo tuna jambo zuri la kukuambia kuhusiana ya yale ambayo tunataka kuzungumza mengi kabisa. Tukuombe tu endelea kututazama mpaka pale ambapo tutaweka koma, lakini wewe ndio tajiri yetu unayetufanya tukaonekana kuwa hivi tulivyo. Lakini moja kati ya jambo ambalo tumetaka kuzungumza nalo ni hili hapa. Hii ni habari njema. Habari njema kabisa unaweza kuitazama hivi sasa kwa uzuri wake, rangi zinazowaka unavyoona mbele zako ni tangazo kubwa ya kusanyiko la wanawake Kinyerezi madukani. Nitakuelezea mengi kuhusiana na tangazo hili. Hili tangazo yawezekana hukusikia na unasikia hivi sasa, ni kuhusiana na kusanyiko kubwa la wanawake Tabata Kinyerezi madukani. Yaani unapofika tu Kinyerezi, kishuka kituo cha madukani, kuna nini? Tutakwenda kukujuza mengi kuhusiana na hili, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo tumekusanyika hapa kukutana nalo. Niko na warembo na watakwenda kujitambulisha wao wenyewe, na ikiwa tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na hili swala na jambo kubwa hili, kwa sababu sisi kwetu si dogo, na ndio maana tumeamua kwa nini tukae kimya, lazima tukuletee kupitia runinga yako. Kupitia mwanamke watoto wamekuwa wakifunguliwa, na hakuna watoto unaona hapa duniani bila tumbo la mwanamke. Ni tumbo la mwanamke ndilo linaloleta kizazi na kizazi zaidi. Huyo mume uliye naye ametoka tumboni mwa mwanamke, binti umetoka tumboni mwa mwanamke, mtoto ametoka tumboni mwa mwanamke. Inamaanisha mwanamke ni kiwanda ambaye anatengeneza dunia iwe kubwa na watu kuongezeka duniani. Hadi hivi sasa Tanzania tukiwa tuna watu zaidi ya milioni 60, hii inahakikisha kwamba wanawake wako na nguvu, akili yao iko sawa, kuhakikisha wanaitimiza ile amri ya Mungu aliyosema nendeni duniani mkaongezeke. Sasa kwa nini mwanamke? Kwa nini tuko hapa na sisi tukiwa tunazungumzia habari za mwanamke? Utakwenda kujua mengi zaidi ikiwa pamoja niko na wageni wangu hapo upande wa kulia na wa kushoto, watajitambulisha na tutakwenda kukuletea mezani mada yenyewe. Habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umependeza sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia utakwenda kujitambulisha majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini? Yeah, karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Ivan Yoram, ni mwenyekiti au ni mkuu wa idara ya jamii dunia nzima katika kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Mimi ni mfanyabiashara.
Wow, dunia nzima.
Yes.
Kuna neno umezungumza hapo, umesema dunia nzima.
Yes. Yes.
Why dunia nzima?
Dunia nzima, kwa sababu sisi vijana wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna mweka hazina. Alafu hapo nimesahau, na mimi pia ni mweka hazina wa vijana ambao tuna control pesa.
Wow.
Kwa hiyo nikisema dunia inamaanisha kwamba ni binti ambaye nimechaguliwa na vijana, ni binti ambaye nimechaguliwa na baba yangu Prophet Philbert Pascal, ni mtu ambaye anatuamini sana vijana, anatupenda sana.
Wow.
Kwa hiyo yani mimi ninawakilisha dunia nzima, hakuna mwingine atakuja kutokea.
Wow. Unajua umependeza sana. Tuna hakika pesa ziko sehemu salama.
Yes, pesa ziko salama na ndio maana napendeza.
So kwamba kuna mambo fulani fulani ziko sehemu salama.
Ah, no. Yeah.
Sawa sawa. Huyo ndio mgeni wetu, umemwona mrembo kabisa kwenye kioo chako cha nyumbani. Sio yeye peke yake, niko na mwingine hapo upande wangu wa kushoto, atajitambulisha majina yake, ataniambia anaitwa nani na atakwenda kuambia anajishughulisha na nini. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You look good.
Asante sana. Thank you.
You look glamorous.
Thank you so much.
Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Pastor Lowina ama Mchungaji Lowina Jesus Christ. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Niko mahali hapa kwa ajili ya shughuli yetu kubwa ya kongamano la wanawake.
Okay.
Katika kanisa mimi ni mchungaji na kazi yangu kubwa ni kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
Wow.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo na namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Prophet Philbert Pascal na mama yetu Violet kwa kutuamini. Ametuamini, ametupa hizi nafasi. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili yao na Mungu azidi kuwainua zaidi na zaidi.
Wow.
Amen.
Ni mara chache sana tunaona kwenye jamii wanawake wakiwa wanasimama katika kumtumikia Mungu. Zaidi zaidi kikawaida tunaona wanawake wao wanasimama labda kwenye weka hazina kama dada hapa, wanasimama kama kazi zile za kawaida kawaida. Lakini kwenye swala la kimungu inakuwa ni mara chache. Huwa inaanzia wapi? Ama tuseme kwako ilianzia wapi huo wito ndani ukaanza kutengeneza kama chemchem mpaka leo umeripuka, wewe unajiita mchungaji na ni mchungaji?
Amen. Labda niseme kwamba ni kwa sababu nimempenda sana Mungu. Nimeona jinsi alivyobadilisha maisha yangu. Hapo mwanzo nilikuwa mhasibu, nimefanya kazi katika makampuni mbalimbali. Nimefanya katika kitengo cha uhasibu. Lakini ilifika wakati ambao Mungu alitaka nimtumikie. So alibreak kila kitu. Alininyang'anya kila kitu ili niweze kutii nimtumikie Mungu. Na baada ya kukutana na Prophet Philbert Pascal, akaona kile kilicho ndani yangu, akaamini kwamba ninaweza kufanya.
Wow.
So akaniambia kusudi nililobeba ndani yangu, nami nikaamini kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Nilisikia neno la Kristo na nikaamini na likafanya kazi ndani yangu. Kwa hiyo nikaenda kusoma, nimeenda kusomea uchungaji. Katika mafundisho yale yote ya uchungaji, nikaja kugundua mimi ni nani katika kumtumikia Mungu.
Okay.
Natakiwa nimtumikie Mungu katika eneo gani? Sikujiangalia mimi ni mwanamke, sikujiangalia nimetokea familia aina gani, sikujiangalia mimi kama mimi, ila nilimtizama Kristo aliyeniita nifanye hii kazi. Kwa hiyo namtukuza Mungu, na hivi leo nimekuwa jasiri, nimekuwa mwanamke wa kujiamini, nimekuwa binti bora kwa sababu ya kuamini kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Wow. Mtazamaji wa JN Power TV, umesikia kwa uzuri wake kabisa. Umeshajitambulisha na unaelewa sasa kama ni chakula kinakaribia kupakuliwa kuwekwa mezani, na mgeni ikiwa ndo wewe unakaribishwa kula. Na iki chakula kitaliwa wapi? Chakula kitaliwa Tabata Kinyerezi madukani. Nimekuambia tuko na habari njema na ndio lengo letu hapa kuja kulizungumzia. Hili ni kusanyiko la wanawake. Popote pale ambapo utakuwa ukipita mtaani kwako ukakutana na watu wapendwa watakaokuletea tangazo hili, basi lichukue lisome likiwa limeandikwa Annual Woman Gathering, kusanyiko kubwa la wanawake kitaifa. Hapa kuna picha ya Prophet Philbert Pascal pamoja na Prophetess Esther kama unavyoweza kutazama mtazamaji, na muda umewekwa pale na kila kitu kimewekwa pale. Annual Woman Gathering. Kwa wewe ambao unatazama utagundua kwamba yamekuwa makongamano mengi tofauti tofauti ya wanawake kila maeneo, lakini hili ni annual, yani kitaifa, yani sasa wanawake wanakusanyika sehemu mbalimbali tofauti. Cecilia, ikiwa wanawake ambao hawajui kwamba kunatakiwa kuwe na elimu zaidi ya wao kuishi sawa katika hii jamii.
Yes.
Dunia imebadilika sana, dunia ni ipo kiganjani, watu wamebadilika mno, na sisi tunalenga katika kuwafanya wanawake wasimame wao kama wao.
Yes.
Tunawalenga katika wanawake wamjue sana Mungu, ili hata Mungu akija kulichukua taifa lake na wanawake nao wawe mmoja wapo.
Yes.
Na moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakisemwa mtaani ni kwamba wanawake ndio wanaoongoza kusababisha dunia ikaharibika. Na najua inawezekana tukakubaliana kwenye hilo kwamba wanawake wanaongoza kwenye kufanya dunia ikaharibika.
Ni kweli. Yes.
Na sisi kanisa la Bwana Yesu tumeamua kuweka kongamano hili la wanawake kitaifa, na wanawake wanaonekana ndio wanaongoza Kuharibu dunia. Sasa tukiwianisha katika matukio haya mawili, Annual Women Gathering na wanawake kuharibu dunia kwa asilimia kubwa, tunaweza tukatengeneza mtazamo gani kwa mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa kujua kwamba hiyo notion ambayo watu wanayo kichwani inaweza ikabadilika, na yule mwanamke ambaye ameanguka kwa namna yoyote ama mienendo yake haiko sawa, kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, anaweza akabadilika na kubarikiwa zaidi.
Yes, ni kweli.
Karibu.
Asante sana. Ikumbukwe kwamba mwanamke ni kioo cha jamii.
Yeah.
Na mwanamke kama ulivyotangulia kusema ana uwezo wa kuwa mama bora au kuwa mama ambaye sio bora kwa watoto wake au kwa familia yake.
Mm. Yeah. Yes. Mm-hmm.
Tukikumbuka hata kwenye Biblia kuna yule mwanamke, amini ni Dorcas, yes, ni mtu yani ni mwanamke ambaye alikuwa na yani ni mwanamke ambaye alikuwa na moyo mzuri, aliwashonea mpaka watu nguo, unaona.
Mm. Yes. Yes.
Na hata alivyofariki hawa yani huku jamii yake nyuma ikamwambia hapana, huyu mtu afufuliwe kwa ajili yetu kwa sababu amekuwa kioo cha jamii, amekuwa akituvalisha, amekuwa akituvisha, unaona.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa yani kwa namna moja au nyingine mwanamke akisimama katika kumjua Mungu, mwanamke akisimama katika kumtafuta Mungu, ni anaweza kukomboa familia yake.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Pia mwanamke ni muombaji, hiyo alama ipo ndani yetu.
Mm-hmm.
Na mwanamke ana kitu cha ushawishi kwenye jamii yake.
Mm. Mm.
Akisimama kama mwanamke ni ana nguvu kubwa sana.
Mm.
Hata tukiangalia kwenye mambo ya Tanzania, hapa rais yetu ni mwanamke.
Mm. Mm. Yeah, yeah, kabisa.
Ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke mmoja ambaye anasimama dunia nzima
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Tuwakilisha na kutubeba kama wanawake.
kutuwakilisha sisi nyuma. Yes. Kwa hiyo ni kwamba yani mwanamke sio mtu yani ambaye anaweza, hapana.
Yeah.
Yani ni mwanamke ni mtu mmoja akiamua, akisimama, taifa lazima liende.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na wewe mama ambaye ni unanitazama hapo, umekata tamaa kwenye ndoa, kwenye biashara, huna kazi, huna watoto, ila ukijua kumtafuta Mungu ndani yako, kuna nguvu ya ajabu ambayo inaweza kukutoa hapo ulipo, na inaweza kukomboa familia yako, inaweza kukomboa watoto wako, inaweza kukomboa mume wako.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini mwanamke kama ukiwa yani nothing, hauna cha kufanya, ya lazima familia itarudi nyuma, lazima mume atakuacha, lazima watoto watakuwa waelewi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Lakini ukisimama kumjua Mungu, ukisimama kujua mimi ni mwanamke ambaye ninatakiwa niongoze familia, ambaye ninatakiwa nimjali mume wangu, nijali watoto wangu, hiyo inawezekana.
Mm-hmm. Yeah. Mm. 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 Hii ni Annual Woman Gathering.
Yes.
Prophet Philbert Pascal, hili jambo alilolianzisha la makongamano tofauti tofauti ya wanawake limefungua, limebadilisha maisha ya wanawake wengi. Unavyoona wanawake hapa mbele yako wanazungumza kwa sauti hii kubwa ni kutokana na elimu, mafundisho, baraka ambazo wamezipata. Vipi wewe mwanamke ambaye unatutazama hivi sasa na umekosa dira, umekosa mwanga, hauoni nuru kwenye kitu chochote? Kwanza kabisa tukwambie katika kusanyiko hili la wanawake ambalo litafanyika pale Kinyerezi madukani, baraka, upako zitakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi.
Yes.
Tarehe ni tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8. Tunajua 8 8 huwa inaangukia tarehe 8 mwezi wa 8 na inakuwa ni siku ya kilimo hapa Tanzania kitaifa. So kwa hiyo inatambulika. Kwa siku hiyo ikiwa serikali inasherehekea mambo mengine, kwa nini sisi wanawake ambao tumekuwa ni kama, unajua unapomzungumzia mwanamke unazungumzia ardhi. Ardhi huzaa, inatoa mazao.
Yes.
Kwa hiyo kila unachokiona kinazaa ni kama ardhi.
Mm.
Mwanamke ni ardhi. Kwa hiyo kama kilimo, ili upate mahindi unatumia ardhi ili uweze kupata mahindi, basi hata wewe mwanamke, watoto wako kuwa madaktari, mume wako kuwa bora, kwa sababu wanasema mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Wewe mwanamke unayetazama, mwanamke unayetuangalia hivi sasa, karibu sana kwenye Annual Women Gathering. Sio Prophet Philbert Pascal pekee atakayehudumu, bali pia Prophetess Esther kutokea Zambia. Huyu ni mwanamke anatoka nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania, na unajua wenzetu wameendelea kwenye mambo fulani ya kielimu, kijamii. Kwa hiyo atakwenda kutufundisha, ikiwa na pia ni mtumishi wa Mungu, atakwenda kuachilia kitu cha tofauti kwenye maisha yetu. Lazima tuwe wa tofauti siku hiyo, lakini bila kusahau vinywaji na chakula vitakuwepo. Ni asubuhi, inamaanisha hata muda ukienda vipi Utapata chakula na vinywaji kwa uzuri kabisa. Mimi nikukaribishe sana kwenye Annual Women Gathering tarehe 8 mwezi wa 8 saa 3. Na hii ni JN Power TV. Endelea kuitazama. Jina langu naitwa Karen Moses.
Wako wapi wanawake? Baada ya makongamano makubwa ya wanawake, yani Woman Gathering, sasa hili ni kusanyiko la kitaifa, Annual Woman Gathering, ambapo wanawake wote wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla watakutana kula na kunywa, na zaidi ya yote watapokea baraka, upako, kufunguliwa na watumishi wa Mungu. Prophet Philbert Pascal kutoka Tanzania amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya wanawake wote, akishirikiana na Prophetess Esther kutoka Zambia.
Au utapokea biashara iliyokufa. Au utapokea ndoa iliyokufa. Au utapokea mtoto aliyekufa. Utapokea mtoto aliye hai.
Hii si ya kukosa. Siku ya unabii, uponyaji na kufunguliwa kila aina ya vifungo vinavyokusumbua ni tarehe 8 mwezi wa 8, 8/8, kuanzia saa 3 hadi baadaye. Kinyerezi madukani, milango itakuwa wazi kwa ajili yako. Waite wanawake wote wasikose. Kwa msaada zaidi tupigie kwa simu namba 0717515880.